Utumishi. Vile vile afisi imepokea jumla ya wafanyakazi 25 kwa upande wa Unguja kwa njia ya uhamisho kutoka katika taasisi mbalimbali za serikali kwa lengo la kuongeza ufanisi katika taasisi.
Nao wajumbe wa kamati hiyo wamewataka watendaji hao kutoa elimu kwa wafanyakazi wa taasisi za serikali na binafsi juu ya kujua njia ya kupata haki zao kwa wakati pale wanapopata ajali kazini.
Wanapata ajali kazini, wengine wanafikia kufariki, hawapati haki zao. Kule walikokufanyia kazi wananyanyaswa, wanateswa, mpaka wengine wanastaafu. Inawezekana kwamba huku kwenye hizo taasisi hamupati ushirikiano au nyewe wenyewe ndio hamutoshi. Sisemi kwamba hamutoshi kwamba hamfanyi kazi, hamutoshi kwamba hamukamiliki, hamuwezi kwenda mkazifuata idara zote.
Akijulikana yeye anafuatilia haki zake kwa huyo bosi, basi shida inaanza hapo, atafukuzwa na haki zake hazipatikani au atajengewa chuki.
Khadija Ali, ZBC.
Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma amewataka wanafunzi wa vyuo kuwa na mipango ya kimkakati na kuibua mbinu za kuanzisha biashara wanapomaliza masomo ili waweze kujiimarisha kiuchumi. Tujiunge na Hamid Omar.
Akiwatunuku vyeti wahitimu wa mafunzo ya amali wa chuo cha Amali Mwanakwerekwe amesema hatua hiyo itasaidia kukua na kuimarisha kwa huduma za kiuchumi katika jamii na kujenga taifa imara.
Vijana nyinyi mliokuwa hapa, kwa upendo wa viongozi wetu wamehakikisha kwamba vijana wanaangaliwa vizuri ili kupata zile fursa kama ni mikopo na mafunzo na kadhalika. Lakini ni kuhakikisha kwamba vijana hawa hawato baada ya kumaliza tu elimu yao hawatakuwa wazururaji au hawatakuwa na kukosa jambo la kufanya.
Mkurugenzi mtendaji mamlaka ya mafunzo ya amali Bakari Ali Silima amesema endapo vijana wakiandaliwa vizuri wataweza kujiendesha na kujisimamia vyema. Hivyo chuo hicho kinajipanga kuchukua wanafunzi wapya ili Zanzibar iweze kutoa mafundi bora.
Tumejipanga mamlaka ya mafunzo ya amali kuona kwamba tunawafikia vijana wengi zaidi waweze kuja kujiunga katika vyuo vyetu. Kwa hivyo kutakuwa na maadhimisho ya wiki ya mafunzo ya amali kuanzia katika mwezi wa Septemba kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 15. Katika muda huo tunakusudia kupita skuli kwa skuli, nyumba kwa nyumba, kwenda kuwahamasisha vijana hasa waliokuweko katika form 4 kuona kwamba tunawafikia na kuwashajihisha kuweza kujiunga na mafunzo hayo.
Akisoma risala ya wanafunzi Asma Masudi Habibu ameiomba serikali kuwapatia huduma ya mfuko wa bima ya afya ili kupata huduma za matibabu kwa urahisi.
Mbali na changamoto zilizoelezwa hapo juu ikiwa ni sehemu ya vikwazo, vijana kutoka chuo cha Amali Mwanakwerekwe tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuwaunganisha vijana wote walio katika mafunzo ya amali kupatiwa huduma za afya katika mfuko wa bima bila gharama yoyote.
Hamid Omar, ZBC.
Halmashauri nchini zimetakiwa kutatua migogoro ya ardhi pamoja na watumishi inayosababisha baadhi ya majukumu kukwama ikiwemo utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Tujiunge na Lilia Luga Kingira.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ARAT Murshid Ngeze amesema kuwa sio rahisi kutekeleza miradi kwa ufanisi wakati kuna migogoro katika halmashauri.
Na inafika hatua mtu unafikiria kwamba mwenyekiti na mkurugenzi wanavutana, mwenyekiti na wakuu wa idara wanavutana, hiyo halmashauri inakwendaje? Matokeo yake ukija kuangalia unakuta miradi haiendi, kuna miradi pora haiendi, kuna uvujifu wa fedha kwa sababu hakuna mshikamano wa utendaji kazi.
Ngeze amezitaka kamati za fedha kukaa na kujadili miradi yote ambayo utekelezaji wake umekwama, na kama tatizo hilo limetokana na mkandarasi wavunje mkataba na kumpa mkandarasi mwingine.
Ndugu zangu, inaleta aibu, inafedhehesha, inajenga maswali kwa viongozi wetu wa juu, akiona kwamba mheshimiwa waziri anasafiri zaidi ya kilomita 1000 kwenda kwenye halmashauri husika, anaanza kukagua mradi, anakuta una upungufu, anakuta una madhaifu, anakuta kuna ubadhirifu. Wakati kwenye halmashauri zetu wapo maheshimiwa madiwani ambao kuna kamati maalum za kuzungukia kukagua ile miradi. Sasa unajiuliza, wakati wote huu mpaka waziri anatoka kule kuja kukagua kule miradi, hawa wanakuwa wapi?
Baadhi ya wakazi wa manispaa ya Bukoba wameiomba serikali kuongeza usimamizi wa miradi ili ikamilike kwa wakati na kwa viwango vinavyotakiwa.
Nadhani serikali itumie nguvu nyingi, au labda wale wanaosimamia miradi waangalie wanakwama wapi.
Miradi yote iko chini ya serikali. Sasa serikali kama serikali inaposhindwa kutekeleza kwa wale wahitaji wanaotengeneza ile barabara ama wanatengeneza miundombinu yote ile, wanaposhindwa kutekeleza kwa wakati, na serikali ikawa na yenyewe inaangalia tu, maana tayari kuna uzembe pale.
Nikiripoti kutoka Bukoba mkoani Kagera, Lilian Rugakingira, ZBC.
Walimu wa serikali na binafsi mkoa wa Kusini Unguja wametakiwa kutimiza wajibu wao ili wanafunzi waweze kupata matokeo mazuri. Jamila Thabit anaeleza.
Akizungumza na walimu wakuu wa skuli za Kusini Unguja baada ya kusikiliza vikwazo vinavyowakabili walimu wa mkoa huo katika kufikia ufaulu wa wanafunzi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayubu Mohamed Mahamud amesema sekta ya elimu ni muhimu katika kuleta mustakabali mwema wa jamii, mkoa huo na taifa kwa ujumla. Hivyo ni vyema kuhakikisha wanasimamia ufaulu mzuri wa wanafunzi.
Changamoto ni kubwa zaidi. Sasa lazima tutimize wajibu wetu katika jambo hilo. Kwa hiyo yako mambo mliyoyaorodhesha kama ni sehemu ya changamoto hizo, na mimi nataka niwaambie tu kwamba katika sekta ambayo inanigusa sana kila ninapoingia kwenye uongozi, basi ni sekta ya elimu, kwa sababu hapa ndio tunajenga msingi wa jamii yetu. Kwa hiyo sekta hii ikiyumba, maana yake mkoa unakuwa umeyumba kwa ujumla wake. Kwa hiyo jukumu lenu ni jukumu kubwa mno, lina mustakabali mpana sana, na kwa kweli pale ambapo inatokezea mmetetereka, basi athari zake zinakuwa ni kubwa sana.
Walimu wakuu wa skuli za mkoa wa Kusini Unguja wamesema ufaulu mdogo wa wanafunzi katika mkoa huo unasababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo ukosefu wa ushirikiano kati ya walimu, wazazi na wanafunzi, utoro na utayari mdogo wa wanafunzi katika kujifunza.
Ndani ya mkoa wa Kusini, jumla ya wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mitihani ya form 4 au ambao walifanya mitihani ya form 4 ya mock 2374. Kati hao wanafunzi waliopata division 1 ni wanafunzi 86, waliopata division 2 67, waliopata division 3 140 na waliopata division 4 ni 921. Kilio kipo kwenye division 0 ambazo zipo 1127, na katika watoto 2374 watoto 33 hawakufanya mitihani hii ya mock. Hivyo takwimu hizi si nzuri sana.
Ushukaji wa matokeo haya umechangiwa na mambo mbalimbali ikiwemo ushirikiano mdogo wa wazazi katika kufanikisha masuala ya elimu.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinashusha hata performance ya mwanafunzi ni utoro shuleni. Kwa hiyo utoro upo, lakini tunapambana nao kwa sababu ili mtoto afanikiwe, maanake lazima aweze kuhudhuria skuli vizuri.
Kutokana na changamoto zilizojitokeza za ufaulu mdogo wa wanafunzi wetu, tunaahidi kwamba tunaenda kusimamia kikamilifu watoto wetu, lakini pia tutazidi kuwaita wazazi ili walete mashirikiano mazuri kuhakikisha kwamba tunainua kiwango cha elimu.
Kikao hicho kimewashirikisha walimu wa skuli za serikali na binafsi za mkoa wa Kusini Unguja, ikiwa lengo ni kuandaa mikakati ya kuimarisha ufaulu wa wanafunzi katika mkoa huo. Jamila Thabit, ZBC.
Vijana wamesisitizwa kuzitumia fursa za kimasomo zinazotolewa na serikali ili kuwanufaisha katika maisha yao ya baadaye. Mwaji Khairi Kitwana na maelezo.
Akikabidhi vyeti kwa wahitimu wa chuo cha mafunzo ya amali na kutembelea mabanda ya maonyesho huko Makunduchi, mbunge wa viti maalumu wa jimbo la Makunduchi Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir amesema hatua hiyo itawasaidia kujiajiri au kuajiriwa na kulisaidia taifa kiujumla. Aidha, amewataka vijana hao kufanyia kazi ujuzi wanaopatiwa chuoni hapo na kujiunga katika vikundi mbalimbali ili kupatiwa mikopo ya kujiendeleza kimaisha.
Natoa wito kwa wahitimu kujiandaa kujiajiri wenyewe. Wahitimu na washauri kuunda vikundi kama nilivyosema mwanzo vya ushirika, kubuni mradi wa kufanya unaoendana na mafunzo mliopata ili baadaye kuweza kupata mikopo isiyo na riba.
Watu wa Kusini, hiki chuo ni chetu sisi, hivyo tukitumieni vizuri kwa kutoa mashirikiano ya hali ya juu na kuwaleta vijana wetu hapa, maana katika mkoa wa Kusini kwa sasa kuna chuo cha mafunzo ya amali cha serikali kimoja tu. Hivyo tusiitupe fursa hii, vijana tutumie chuo hichi kwa faida yetu ya baadaye.
Mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Bakari Ali Silima amesema vijana ndio nguvu kazi ya taifa, hivyo amewataka kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotolewa na serikali.
Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ni moja kati ya taasisi zinazoandaa vijana vizuri wa Kitanzania hasa waliopo Zanzibar kwa kuwapatia ujuzi unaohitajika katika soko la ajira na kuweza kujiajiri wao wenyewe au kuweza kuajiriwa na taasisi nyingine za serikali au hata watu binafsi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana waliopo mbele yako ni ushahidi tosha wa mifano ya nufaika wa mafunzo ya amali yanayotolewa hapa Zanzibar. Vijana hawa wamehitimu baada ya kufundishwa na walimu mahiri kwa kutumia karakana nzuri na vitendea kazi stahiki.
Mwakilishi wa jimbo la Makunduchi Mheshimiwa Haruni Ali Suleiman amewasisitiza vijana kusoma kwa bidii na kutumia vyema ujuzi wanaopatiwa chuoni hapo, ambapo utaweza kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku.
Kwa hivyo nakuombeni vijana, someni, rasilimali mliyopata ni kubwa, itumieni. Viongozi wetu wako tayari kukusaidieni. Na kushauri la mwisho kabisa, shughulikieni zaidi maendeleo ya nafsi zenu na masomo yenu na maisha yenu. Si wakati wa kujiingiza katika mambo yaliyokuwa hana maana. Jitahidini sana msome. Hiki ndio kitu ambacho kitakusaidieni sana.
Mwajikhairi Kitwana, ZBC.
Wawekezaji mkoa wa Lindi wametakiwa kujisajili na kusajili miradi yao kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC ili kutambuliwa na kunufaika na kupata misamaha ya ushuru wa fedha na kodi ya ongezeko la thamani. Kutoka Lindi tujiunge na Khadija Omar.
Umetolewa na mkuu wa wilaya ya Lindi Shaibu Ndemanga kwa niaba ya mkuu wa mkoa huo wakati akifungua mafunzo kwa wafanyabiashara, wawekezaji na wajasiriamali mkoani humo yaliyoandaliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, ikiwa ni sehemu ya kampeni ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Amesema wawekezaji wanapojisajili na kutambuliwa inawezesha serikali kuwatambua na kuwasaidia katika utekelezaji wa miradi mbalimbali sambamba na kutatua matatizo yao.
Sisi kama serikali pia tuwahakikishie kwamba milango iko wazi, njooni mueleze kama kuna changamoto ili tuone tunawasaidiaje kwa kushirikiana na wenzetu wa TIC ili tuweze kurahisisha nia na dhamira yenu ya uwekezaji katika mkoa wetu wa Lindi. Sisi tulitamani sana miradi yote inayotekelezwa ndani ya mkoa, fursa zilizoko ndani ya mkoa, namba moja muwe nyie wawekezaji wa ndani na hasa wawekezaji mlioko Lindi.
Meneja wa uhamasishaji kutoka TIC Felix John amesema miongoni mwa faida ya kujiunga na kituo hicho ni pamoja na kuvutia mitaji, kuleta teknolojia mpya, kutengeneza ajira kwa vijana.
Kwamba takwimu za Watanzania wanaosajili miradi kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania imekuwa ikiongezeka maradufu siku hadi siku. Mathalan, katika mwaka huu tu, katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka mwezi Julai mwaka 2024, Kituo cha Uwekezaji Tanzania tumeweza kusajili takriban miradi 500 yenye thamani ya dola za Marekani zisizopungua bilioni 3 ambayo ikitekelezwa kwa ufanisi na kwenda kuzalisha ajira zaidi ya 121,000.
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wakaeleza manufaa walioyapata kutoka katika kituo hicho cha Uwekezaji Tanzania TIC.
Na kupitia TIC tumenufaika na vitu vingi. Kitu cha kwanza tumetambulika. Cha pili, sisi kwa sababu tunajihusisha na uchimbaji kwa hapa Lindi, uchimbaji pamoja na uuzaji wa madini jasi ni kiungo muhimu sana katika uzalishaji wa simenti. Na kwa kupitia mradi wetu, wateja wetu wakubwa namba moja ni kiwanda cha Dangote. Ukifuatilia takwimu Dangote, wauzaji wakubwa wa madini jasi Kiwandani pale ni kampuni ya Shebimix Investment.
Sisi kama Wanalindi tumejipanga kwa ajili ya fursa zinazokuja mbele yetu. Naona kuna mradi kule nani Ngongo inajengwa chuo kikuu. Kwa hiyo tumejipanga kwa ajili ya uwekezaji ili tuiboreshe Lindi yetu, hata wanachuo wakija, yani huduma zote ambazo zinapatikana mikoa mingine na hapa waipate.
Kutoka Lindi, Hadija Omari, ZBC.
Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti ameishauri Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria kuacha kwa muda ziwa hilo ili kuruhusu ukuaji wa viumbe maji yakiwemo mazao na uvuvi. Mabere Makubi kutoka Mwanza anaripoti.
Ametoa ushauri huo jijini Mwanza wakati akifungua kongamano la tatu la Afrika Mashariki la ukuzaji viumbe hai linalohudhuriwa na nchi 18. Kauli mbiu ya kongamano hilo la siku tatu ni teknolojia inayofaa na uwekezaji ni muhimu kwa ufugaji endelevu wa viumbe maji.
Nataka niwaambie Wakenya na Waganda na Watanzania mlioko humu na msiokuwa humu, iko siku ziwa Victoria tukiendelea kulitumia hivi litabaki kuwa ni chombo cha kupigia picha siku za harusi na siku za Pasaka na Krismasi, kwa sababu hakutakuwa na samaki tena, wote watakuwa wamepotea. Kwa hiyo hili naomba kabisa tulichukulia kwa umuhimu, tulifanyie kazi kitaalamu ili tuone kama tunaweza likawa na tija kwa baadaye. Pamoja na kwamba tunahamasisha kuendelea kutengeneza vizimba, lakini lazima na ziwa letu tulipumzishe ili liweze kuleta tija ya uzalishaji mkubwa wa samaki ambao pengine ungetusaidia huko baadaye. Samaki wengi wamepotea kwa sababu wamevuliwa mfululizo bila kupumzisha. Tuendelee kutoa elimu kwa wavuvi wetu na wafugaji wetu kuvua kisasa na kuacha kuvua kwa njia haramu.
Baadhi ya wadau wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ndani ya Ziwa Victoria pia wameunga mkono ushauri huo wa serikali kuhusu kulipumzisha ziwa hilo.
Ni wazo zuri, ni kweli samaki kama domodomo hawaonekani, samaki kama ningu hawaonekani, lakini ushauri ambao unaweza kuongeza kwa wizara ni kwamba viwanda vyetu vianze kuzalisha samaki, vianze kuzalisha vifaranga kama wanavyofanya nchi zetu za Ulaya. Nchi za Ulaya wakati wa winter viwanda vinazalisha vifaranga, ikifika sama wanakuja wanamwaga ziwani. Mtu anaweza kuja na tenka tatu, tenka nne. Kwa hiyo viwanda vyetu vya East Africa vingeweza kuingia katika utaratibu huu wa kuzalisha vifaranga.
Katika muda ambao utapumzisha, bado tuna uhitaji wa hivyo viumbe maji. Ndio maana tunahimiza pia tuzidi kuongeza nguvu katika ule ufugaji au uzalishaji wa viumbe maji. Umeona? Ili muda ambao umepumzisha ziwa uwe na mbadala mwingine wa kuweza kupata vile vitu ambavyo vilikuwa vina uhitaji.
Wafugaji wa samaki kwa njia ya vizimba wanabainisha baadhi ya matatizo yanayowakabili.
Changamoto kubwa huwa ni chakula ambacho kwa kweli kupatikana ni kigumu. Tunaagiza kutoka Misri au Vietnam au China. Lakini na pili, ilikuwepo changamoto ya kupata vifaranga, lakini sasa hivi kwa vile tumeshasonga mbele, tumeanza kulima mabwawa, tunapata vifaranga, tunatengeneza wenyewe. Na vile vile mimi kama mimi nimeshaanza kujenga kiwanda na kinafanya kazi, ingawa sio kikubwa, chakula cha samaki.
Januari 30 mwaka huu, Rais Samia Suluhu Hassan alizindua ugawaji vizimba vya kufugia samaki 222 kwa wanufaika 1213 na boti za kisasa 55 kwa wavuvi wa kanda ya Ziwa 989 vyenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2.
Mkoa wa Mwanza ulipata jumla ya boti 26, lakini pia tumepata zaidi ya vizimba 161 ambavyo vitasaidia uzalishaji wa samaki katika Ziwa Victoria na kupunguza uvuvi haramu.
Profesa Yunus Mgaya kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa watoa mada katika kongamano hilo.
Tukitaka kuendeleza ufugaji viumbe maji, iwe ni samaki, iwe ni mwani kule baharini, tunahitaji ushiriki mpana. Ushiriki mpana wenye serikali na taasisi zake, ushiriki mpana wenye wajasiriamali, wawekezaji, wawe ni wale wadogo, wawe ni wakati au hata wakubwa. Lakini muhimu zaidi pia tunahitaji ushiriki wa jamii.
Mimi ni Mabere Makubi, ZBC.
Zaidi ya miche 100,000 ya aina mbalimbali ya miti imepandwa kwenye kitalu na uongozi wa skuli ya sekondari Zanzui wilaya ya Maswa mkoa wa Simiyu ili kugawiwa bure kwa wakazi wa wilaya hiyo kutunza mazingira. Tupate habari zaidi kwa Sita Tuma.
Hatua hiyo ni moja ya mikakati ya kukabiliana na hali ya ukame, uhifadhi wa mazingira na kuongeza hewa safi ya oksijeni kwa mahitaji ya maendeleo ya wananchi. Idara ya mazingira katika shule hiyo ya Zanzui Sekondari imesema kuanzisha kwake kitalu hicho cha miti kinachogharimu zaidi ya shilingi milioni 4 ni kuimarisha rutuba ya ardhi, kurejesha uoto wa miti na udhibiti wa athari za kimazingira.
Na vile vile tunawashauri wazazi kwamba tupende miti kwa sababu hali ya hewa inabadilika, hivyo miti tusaidia sisi kuwa kwenye mazingira ambayo ni conducive na ya kuvutia zaidi.
Na pengine labda mmefanya tafiti za awali kubaini kwamba Maswa inahitaji miti ya aina gani, na ndiyo mnayoilenga au mnazalisha tu miti?
Tumefanya utafiti kwenye eneo la Maswa hapa tunakutana na ukame mkubwa sana, kwa sababu eneo letu ni kame na mvua zetu za msimu zikikata zinakata moja kwa moja. Kwa hiyo tumeleta miti ambayo, tumeanzisha miti ambayo kwanza inastahimili ukame, pia inaweza kukaa muda mrefu zaidi, kwa sababu sio eneo la kupanda miti, kwa sababu kupanda miti kwenye eneo la Maswa ni gharama kutokana na hali ya mazingira. Kwa hiyo tumeweka miti ambayo inastahimili ukame, ambayo inaweza kuishi kwa muda mrefu. Ndio hiyo aina ya miti ambayo tumeleta hapa, ambayo ni yenyewe ni mizuri katika eneo hili husika, ardhi na mazingira. Ndio miti ambayo imeletwa hapa. Hatujaleta miti ambayo ina changamoto kwenye ukuzaji kutokana na eneo letu.
Wanafunzi wenye haiba ya mazingira katika shule hiyo wameliambia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kuwa ni muhimu jamii kulinda mazingira na kupanda miti kwa wingi ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Serikali kwa jitihada hizi ambayo inaziendeleza inafanya kitu kizuri zaidi na inatakiwa kuongeza jitihada kadri iwezekanavyo ikusudi tuweze kukabiliana kabisa na swala hili la uchafuzi wa mazingira.
Sasa upande wa mazingira, tusipoyasimamia mazingira tunaweza kupata athari kama hizi hapa zifuatazo. Kwanza kabisa kuna ukame, kingine kupoteza vyanzo vya maji. Maanake tunatakiwa kwenye vyanzo vya maji tupande miti, tusimamie vizuri.
Kitalu cha miti kilichopo shule ya sekondari Zanzui kipo chini ya usimamizi wa halmashauri ya wilaya Maswa inayoongozwa na mkurugenzi wake mtendaji Maisha Mtipa. Ripoti ya shirika la mazingira duniani iliyotolewa mwaka 2019 huko jijini Nairobi nchini Kenya imesema ifikapo mwaka 2050, iwapo hakutakuwa na juhudi muhimu za kulinda mazingira, jamii itakabiliwa na shinikizo baya zaidi la mabadiliko ya tabia nchi. Nikiripotia shirika la utangazaji Zanzibar ZBC kutoka hapa wilaya Maswa mkoani Simiyu, ni Sitatuma.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Rashid Hadidi Rashid ameitaka mamlaka ya usimamizi wa bima Tanzania TIRA kutoa elimu ya ukataji wa bima kwa jamii na taasisi zisizo za serikali ili kupata usaidizi wanaopatwa na majanga. Tupate taarifa kamili.
Kwanza ni lakini ni zile zinazowafaa wananchi kila mmoja kwa namna yake, lakini pia kwamba wananchi hawa wanalindwa na sheria. Sheria zote zimeandika vizuri kwamba popote ambako mwananchi atapata huduma, kama itatokea bahati mbaya hajaridhishwa na ile huduma iliyotolewa, basi mahala pa kwenda ni kwenye ofisi za mamlaka ya usimamizi wa bima, na atapata kile ambacho amekikosa au alipaswa kukipata kwa muda huo. Lakini pia nilikuwa najaribu tu kutazama kwamba kwenye sekta hii ya bima ni eneo ambalo pia tunapaswa kuendelea kushirikiana na wananchi kuwaeleza kwamba ni chanzo kikubwa tu cha ajira. Watu wengi pengine unakuta kwenda kusomea masomo haya ya bima, wengi hawatazami kama ni fursa kubwa ambayo ipo kwetu. Lakini pia nilikuwa najaribu kutazama unakuta kwamba sifa za kusomea pengine mtu aweze kupata sifa za kufanya biashara ya bima, tena especially kwa kujiajiri. Kuna elimu inatolewa ya miezi mitatu tu kwa mtu pengine ambaye hakufanikiwa sana kufaulu masomo. Kuna elimu ya Certificate of Proficiency ile ya kiwango cha chini kabisa kwenye elimu ya bima.
Mtu akisoma hii miezi 3 tu anapata sifa ya kuweza kufanya biashara ya kuuza bima na ana sifa ya kusajiliwa kama wakala wa bima. Kwa nilikuwa najaribu kuzungumzia hili kwamba pia ni fursa ya ajira kwa wananchi wetu wengi. Mtu anaweza akasema nimepata division 4 sina pa kwenda, lakini division 4 ni sifa ya mtu kuweza kwenda kusoma hiyo certificate of proficiency na akaja akajiajiri akafanya kazi, na kazi za bima zipo tu muda wote. Kwa hiyo nilikuwa nimeona ni vema pengine kuzungumzia hili na lenyewe kwa sasa hivi. Asante sana.
Uongozi wa wilaya ya Micheweni Pemba utaendelea kushirikiana na wananchi kwa kutoa elimu katika maeneo ya miji na vijijini katika shehia ili waweze kuongeza uelewa wa kutumia mfumo wa anwani za makazi kwa njia za kidigitali. Jitihada Abdallah kutoka Pemba anakamilisha taarifa hiyo.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Bi Mgeni Khatibu Yahya mara baada ya kumaliza ziara ya kukagua vifaa kazi vilivyokabidhiwa na serikali kwa viongozi wa shehia mbili za majaribio Konde na Kinowe ili kurahisisha shughuli za utambuzi wa anwani za makazi kwa njia ya kidijitali.
Niendelee kuambia masheha tumekabidhiwa vifaa hivi, vifaa hivi tuvitumie ipasavyo. Kwa mfano kishikwambi, tusije tukakitumia vibaya, tukitumie kama tulivyoelekezwa, kuielimisha jamii, lakini pia kuweza kuwatambua wananchi ambao wametuzunguka katika sheria, lakini pia waiendelee kuitumia katika harakati nyingi sana. Yameelezwa faida nyingi sana zikiwemo kujipatia huduma kwa rahisi. Kwa pale ambapo mtu anahitaji huduma, basi inakuwa ni rahisi kwake kuweza kupata.
Naye mratibu wa mfumo wa anwani za makazi halmashauri ya wilaya Micheweni Ali Suleiman Ali amesema mfumo huo wa njia ya kidijitali wa anwani ya makazi utarahisisha upatikanaji wa huduma kwa mwananchi popote pale alipo.
Unaweza kutumia huu mfumo hata kama uko sehemu gani, lakini ukienda kwenye masuala yale ya zamani ya kutumia makaratasi mpaka umfuate sheha alipo, umwambie sheha, naomba kitu fulani kitu fulani kitu fulani, lakini unaweza kumtumia tu kwa kutumia moja kwa moja kwenye simu yako, kumwambia, ukamtumia sheha kule ataiona, anaweza kujibu akamwambia umefanikiwa, kama itakuwa umetambuliwa. Kama itakuwa hujatambuliwa, pia anaweza kujibu akakwambia humu katika watu ambao kwa wametambuliwa.
Kwa upande wake, afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Ibrahim Saleh Juma amewataka wasimamizi wa mfumo huo katika shehia kuendelea kuwahakiki na kuwatambua wananchi, wahamiaji na wanaojenga katika maeneo yao na kuwaingiza katika mfumo huo.
Lakini ndani ya kipindi cha hichi ambacho tumefanya uhakiki, lakini bado wapo watu waliojenga majengo, Mheshimiwa Shehe wanatakiwa kuwasajili, wapo waliohama, lakini wapo na waliohamia. Hawa wote kwa pamoja tunatakiwa tufuatilie, tuweze kuona ukisaidiana na wajumbe wako hawa kuzipata taarifa hizi ili ziweze kutusaidia, lakini kuwa na taarifa sahihi za sheria yako.
Amesema Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania itarudi tena katika shehia zilizobaki ili kukabidhi vifaa ikiwemo kompyuta, printer na vishikwambi. Mimi ni Itada Abdallah wa ZBC.
Wasaidizi wa afya ngazi ya jamii wamesisitizwa kufuatilia kwa kina taarifa za wagonjwa wa kifua kikuu TB kwa ngazi ya shehia ili kubaini na kupatiwa matibabu kwa wakati. Mwaji Khairi Kitwane anarudi tena kutueleza.
Kuwajengea uwezo wa wahudumu hao. Mratibu wa mradi wa kuimarisha ufuatiliaji wa wagonjwa wa kifua kikuu Zanzibar, Dr. Omari Abdullah Ali amesema kufanya hivyo kutapunguza ongezeko la maambukizi kwa wagonjwa wapya.
Kwa hivyo lengo ni kuibua ile amount iliyobakia. Serikali imefanya jitihada kubwa, tunaambiwa zaidi ya watu 60% imekuwa coverage, wameweza kufikia hao ile TB, lakini kuna hawa 40 waliobakia kwenye jamii hatuwajui hao, pengine yeye mwenyewe hajijui au hajagundulikana au kenda kwenye kituo lakini hajapata ule usahihi wa kugundulikana. Hawa itabidi sisi tuwatafute, waangaliwe, wachekiwe, wapelekwe kwenye vituo vya afya, wapate dawa sahihi na wale weza wao wa karibu.
Naye mkufunzi wa mafunzo hayo Dr. Hamis Abubakar Suleiman amesema kuna vichocheo vingi vinavyosababisha ongezeko la maambukizi ya TB ikiwa ni pamoja na kuishi katika mazingira yenye kiwango kikubwa cha wagonjwa.
Tukiangalia majibu ya makohozi, yani majibu ya makohozi ya mgonjwa yamekuja kwamba ana vimelea vya kifua kikuu. Sawa, hichi ni kigezo kwamba huyu mgonjwa akija kwamba ana majibu ya makohozi ambayo yameonyesha kwamba ana vimelea, basi hichi ni kigezo kwamba huyu yeye ni high risk ya kuweza kumwambukiza mtu mwingine. Sawa, kwa hiyo hii ni high risk kigezo, sawa.
Valeria Harubu Rashid kutoka mpango shirikishi wa ukimwi, homa ya ini, kifua kikuu na ukoma Zanzibar amesema lengo la mafunzo hayo ni kusimamia taarifa muhimu kuhusiana na uchunguzi wa TB kwa wanaoishi na wagonjwa. Mafunzo hayo ya siku 5 yanaendeshwa na Jumuiya ya Wauguzi Zanzibar yamewashirikisha wasaidizi wa afya ngazi ya jamii 60 kutoka wilaya ya Mjini na wilaya ya Magharibi B na yamefadhiliwa na watu wa Marekani. Mwaji Khairi Kitwana, ZBC.
Zaidi ya wananchi 5,000 wamefanyiwa vipimo na kupatiwa matibabu ya ugonjwa wa macho bila malipo kutoka taasisi za Kiislamu kupitia dhehebu la Shia Tanzania. Tujiunge na Idi Kamana.
Hayo yamesemwa na muasisi wa taasisi ya World Islamic Propagation and Humanitarian Service WIPAHS, Mzee Haji Sahib, baada ya kumalizika kwa kambi ya matibabu iliyofanyika kwa siku 3 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam. Amesema huduma zote zilizotolewa zinalenga kuisaidia jamii ikiwa ni sehemu ya kukumbuka kifo cha mjukuu wa Mtume Muhammad ambaye ni Imam Hussein bin Ali aliyefariki ndani ya mwezi Muharram katika viwanja vya Karbala nchini Iraq.
Anapigania haki na imani na utulivu pamoja na upendo, na alikuwa anapinga dhulma, alikuwa anapinga unyanyasaji na pia na ukatili. Kwa hivyo alikuwa kiongozi kwa ajili alikuwa na msimamo wake. Kwa hivyo maadui wakaona hapana, huyu atakuwa ni vikwazo kwa kuendeleza fikra zao za dhulma, unyanyasaji na kuleta mauaji, ndio wakamuua. Kwa hivyo hii mauaji yake tunaomboleza msiba, na hiyo fikra hii tumeleta wakati tunaomboleza msiba, pia tufikirie jinsi gani tunaweza kutoa huduma jamii.
Huduma zingine zilizotolewa katika kambi hiyo ni vipimo vya ugonjwa wa kisukari, presha, kansa ya shingo ya kizazi, zoezi la uchangiaji damu na elimu ya afya ya akili kwa wote. Idi Kamana, ZBC, Dar es Salaam.
Afisa mkuu elimu ya lipa kodi na mawasiliano Tanzania TRA Zanzibar, Dr. Shueikha Salum Khalfan amesema mwaka wa fedha 2024/2025 serikali ina lengo la kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 600 kwa mamlaka ya mapato Tanzania upande wa Zanzibar na shilingi bilioni 845.67 kwa mamlaka mapato Zanzibar ZRA. Tupate taarifa kamili.
Mmeweka mbinu gani ku protect self interest rights ya consultant ambaye anafanya kazi upande huu na upande huu? And lastly, mtu ambaye hajajisajili kama a consultant au provide service, lakini kama ni member wa CPA wa MBA, je, anaweza akahudhuria zile continuous development upande huu, because we are all professionals and striving for the same goal?
Jumuiya ya wanafunzi taasisi ya elimu ya juu Tanzania TAHLISO imeiomba serikali kutazama upya mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vya kati kwa kuondoa baadhi ya vikwazo ambavyo vinasababisha wanafunzi wa kada za afya kutonufaika na mkopo huo. Tujiunge na mwandishi.
Kwenye mahafali ya 9 ya Chuo cha Sayansi za Afya na Teknolojia Chato, kwa niaba ya Rais wa Jumuiya ya Wanafunzi Taasisi ya Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO, Amosi Mgeta, amesema serikali kupitia Wizara ya Afya inalo jukumu la kubadili mwongozo wa utoaji wa mikopo kwa kuondoa vipaumbele vinavyosababisha baadhi ya wanafunzi kutonufaika na mikopo hiyo.
Bado tunalo tatizo la vigezo ambayo vyote kwa pamoja ukijumuisha inaleta kikwazo katika mikopo ambayo ililizia Mheshimiwa Rais Samia kuitoa kwa ajili ya wanafunzi wa vyuo vya kati, kwa sababu Mheshimiwa Rais alitoa mikopo hii akifahamu kabisa wazazi wengi hawawezi kumudu kulipa gharama hizi za uendeshaji wa mafunzo.
Hivyo kuleta mikopo ili iwe kimbilio kwa wazazi hasa wa familia za chini kuweza kuwasomesha watoto wao kama ambavyo ilani ya chama chetu inaelekeza. Lakini mara baada ya kupitisha mikopo hiyo, Wizara ya Afya pamoja na wadau wake walikuja na kitu kinaitwa kozi za kipaumbele, kinyume kabisa na lengo la Mheshimiwa Rais.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Umoja wa Wamiliki wa Vyuo vya Afya Tanzania ambaye pia ni mkurugenzi wa Chuo cha Sayansi za Afya na Teknolojia Chato, Daktari Joel Maduhu amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuridhia mikopo hiyo ianze kutolewa kwa wanafunzi wa vyuo vya kati nchini.
Rais huyu miaka miwili iliyopita alifanya jambo kubwa sana. Tulishirikiana kwa pamoja, najua TAHLISO wako hapa, wanajua tulivyopambana, wanajua tulivyopita kona zote na mpaka kuhakikisha kwamba rais anakubali kwenda kwenye kikao cha wanafunzi taifa zima na kutoa maelekezo kwa vyombo vyake kwamba sasa wanafunzi wa kada za kati, yaani ngazi za diploma, waweze kupatiwa mikopo kama wenzao wa vyuo vikuu.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Geita Nicholas Kasendamila amesema serikali ya Chama cha Mapinduzi ipo makini na kwamba atawasiliana na waziri mwenye dhamana ili kila mwanafunzi wa chuo cha kati na chuo kikuu anufaike na mikopo inayotokana na kodi za wananchi.
Huyu mwalimu tunafahamiana, nitampigia na wengine ambao wanahusiana na hili tutawasiliana, mimi nitaongea nao moja kwa moja, watatupa majibu, tutayaleta. Na mimi sio kulalamika kama ninyi, mimi nitatoa na ushauri. Ushauri unaegemea kwenu chuo ili mfaidike.
Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Elias Zefania, ZBC.
Madaktari kisiwani Pemba wametakiwa kuwapatia elimu ya afya akina mama juu ya kufahamu mapema maradhi ya saratani ya matiti. Taarifa zaidi na Yoha Shaban.
Dr. Masudi Suleiman Abdullah, mkuu wa idara ya tiba na uendeshaji Wizara ya Afya Pemba, amesema hayo wakati akifungua mkutano wa kutathmini utekelezaji wa kuchunguza saratani ya awali ya matiti uliofanyika huko katika ukumbi wa Makonyo Wawi Chake Chake Pemba. Amesema madaktari wana wajibu wa kuwapatia elimu wagonjwa wanaofika hospitalini ili kufahamu athari za maradhi hayo.
Sasa ninachokuombeni, elimu ambayo mmeipata na mambo ambayo tutayazungumza leo hapa, tuende tukawafundishe wenzetu katika mahospitali, kwa sababu kule kwenye mahospitali baadaye watu wote wanaishi katika jamii, wataweza kuwaelekeza raia wetu katika jamii tuepukane na magonjwa haya.
Mkurugenzi kutoka shirika la USAID Dr. Morris Litas amesema wanafanya mambo matatu muhimu ya kiuchunguzi kwa akina mama.
Kama tulivyosema hapo awali, tuna focus kwenye huduma kubwa tatu, si ndio eh? Clinical breast fanya ultrasound ya titi, na eneo la tatu tunafanya fine needle aspiration cytology, kutoa sampuli kwenye titi. Hizi huduma zote tatu inabidi zitolewe kwa mara moja, ndio maana inaitwa single visit approach. Are we together, eh? So three services in one, ili tuweze kupunguza huu muda huyu mama kupiga kwata kwenye ugunduzi wa kina.
Akiwasilisha ripoti ya matibabu yaliyofanyika katika uchunguzi huo, mratibu wa kitengo cha mama na mtoto Pemba, Rehema Abdallah Abedi, amesema lengo kuu ni kuijengea uelewa jamii juu ya kufika mapema hospitalini ili kuchunguza afya zao.
Tuko hapa leo ili kujua nini tulifanya, nini kipo na mipango gani ili tuweze kupanga kwa baadaye ili kuweza kufanikisha jambo letu hili kwa ufanisi.
Dr. Ramadhani Faki Ali kutoka hospitali ya Kinyasini Wete amesema katika uchunguzi huo wamebaini jumla ya watu 10 ambao wana viashiria vya ugonjwa huo.
Moja ni wawe na utaratibu wa kuchunguza matiti yao kila siku kama tunavyowaelewesha katika vipindi vya elimu ya afya, lakini vile vile tunapowapa elimu mahospitalini, lakini vile vile wawe na tamaduni za kufika mapema hospitalini ili kuchunguza afya zao za matiti. Lengo na madhumuni hasa ni kujua mapema saratani ya matiti na kupata matibabu haraka iwezekanavyo.
Mradi wa saratani ya matiti unafadhiliwa na Pfizer Foundation, Wizara ya Afya Na wadau wengine wa maendeleo wakiwemo USAID na Jhpiego. Kutoka Pemba ni Joha Shaban.
Zaidi ya kilo 4,000 za madini zinazalishwa na wachimbaji wadogo kila mwaka, ikiwa ni wastani wa kilo 400 kila mwezi, huku zaidi ya leseni 2,000 zinatolewa kwa wachimbaji hao wa ndani kwa miaka mitatu. Zubeda Handrish kutoka Geita anaeleza.
Mkuu wa Mkoa wa Geita Mheshimiwa Martin Shigela amezungumza hayo akiwa katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kata ya Nyankumbu wilayani na mkoani Geita, ambapo amesema yanayotokea sasa ni matokeo ya kujengwa kwa mazingira mazuri ya kibiashara.
Leseni za wachimbaji wadogo wadogo kwa Geita hii zaidi ya wamiliki 1700 wamepatiwa leseni kwa ajili ya shughuli za uchimbaji wa madini. Ukienda mkoa wa Mbogwe wa kimadini ni zaidi ya leseni 1118. Lakini ninaposema hivi, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa miaka mitatu kila mwaka wachimbaji wadogo wanazalisha kilogramu za dhahabu 4,000 kwa mwaka, wastani wa kilo 400 kwa kila mwezi.
Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya amesema ajenda ya mkoa wa Geita ya ujenzi wa barabara ya Geita Kahama inakwenda kutimia, huku Naibu Waziri wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Zainab Katimba akiahidi ujenzi wa barabara hiyo kusimamiwa ipasavyo.
Kuanzia hapa mpaka Ilogi tarehe 5 mwezi wa 8 tumefungua tenda, na kutoka Kakola kwenda Kahama mkandarasi yuko site anajenga kambi kujenga barabara.
Mkandarasi anafanya wajibu wake wa ujenzi wa barabara hizi ili mpaka inapofika mwakani mwezi wa pili, ndugu zangu wa Geita waweze kutambaa kwenye lami zetu hapa.
Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amewataka wachimbaji kuacha imani potofu kwa kufanya vitendo vya ukatili na kusisitiza serikali ya mkoa wa Geita kuendelea kuimarisha wafanyabiashara na wachimbaji wadogo.
Maana kuna watu wanaamini kila kitu katika ushirikina. Ili upate kazi nzuri lazima uende kwa babu wa mchawi. Ili upate madini mengi lazima uue katoto. Ili ufanye nini lazima uumize mtu. Haiwezi kuwa hivyo. Madini hayo yalikuwepo kabla babu yako hajazaliwa, hayawezi yakaletwa na damu ya mtu mwingine. Kwa hiyo nitoe wito kwa mkuu wa mkoa na serikali, kasi ya kuinua wafanyabiashara wadogo, kasi ya kuinua wachimbaji wadogo iimarishwe.
Zubeda Handrish, ZBC, Geita.
Waumini wa dini ya Kiislamu wametakiwa kuendeleza ushirikiano kwa kutoa huduma za kijamii ikiwemo usafi hospitalini. Taarifa zaidi na Jaria Abdi.
Amesema hayo Dr. Saidi Ali Saidi kutoka hospitali ya Abdullah Mzee Mkoani mara baada ya kumaliza zoezi la usafi katika hospitali hiyo. Amesema ni vyema kuendeleza ushirikiano huu katika maeneo mbalimbali ya huduma za kijamii ili kuendeleza kudumisha usafi wa mazingira katika maeneo hayo.
Sisi madaktari hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuwapa shukurani kwa yale yote ambayo kwamba mmeyafikiria na kuweza kutufika sisi kwa ajili ya kuweza kuwaona wagonjwa na kuweza kufanya kazi za kujitolea, yani za usafi, ili kuweza kuboresha afya za wagonjwa wetu. Kwa sababu moja kati ya jambo linaloangaliwa katika kutoa huduma za afya, basi cha mwanzo ni usafi. Kama hapana usafi, hapana chochote ambacho kwamba kitaendelea katika utoaji huo wa huduma kwa wagonjwa wetu. Hili lisiwe la mwanzo. Kwa kile ambacho kwamba mnahisi hichi basi kinaweza kikasaidia chochote kile katika hospitali, basi tunawaombeni sana, njoni, njoni, kama ni kwa kikundi, kama ni kwa Waislamu wote kwa ujumla, kama tulivyokuja leo, basi si tatizo.
Kwa upande wa waumini walioshiriki katika zoezi hilo, wameitaka jamii kuwalea watoto wao katika maadili mema, ikiwemo kuwapatia elimu ya dunia na akhera ili iweze kuwasaidia wao na vizazi vijavyo.
Elimu ni ukombozi wa kila kitu. Kwa hiyo vijana, inaonekana elimu ya upande mwingine wameanza kukosa. Wana elimu ya upande mwingine ya kujua tu kwenda Vumawimbi, kwenda wapi, lakini elimu ya upande huu wa pili kwa ajili ya wagonjwa na masuala ya kijamii wamekosa. Hivyo wito wangu, elimu hii nayo itolewe kwa nguvu kupitia zile asasi za vijana, mfano shule, madrasa, kwenye sehemu za michezo ambapo vijana wanakusanyika na maeneo yote ambayo vijana wanakuwa wanapatikana kwa wepesi, wapewe elimu hii ya kwamba sio kwenda Vumawimbi tu, lakini bali Ipo haja ya kusaidia wagonjwa, kuwahurumia wagonjwa, kuwafanyia hidima wagonjwa, kuwahurumia watoto.
Pia nitoe shukurani kwa wale wote waliochangia kwa njia moja au nyingine katika zile sadaka ambazo tumewapa. Mwenyezi Mungu ajalie sadaka zile ziwe ni tiba kwa wagonjwa na iwe ni tiba kwetu sisi kutuondolea maradhi na maafa. Lakini jengine kubwa ni waombee wafanyakazi wa Abdalla Mzee Hospital kwamba wao Mwenyezi Mungu awape ufanisi, awape elimu ya ziada katika kuhudumia wanadamu.
Baada ya usafi huo, waumini hao wameweza kuwatembelea wagonjwa waliolazwa hospitalini hapo kwa kuwafariji na kuwapatia sadaka mbalimbali. Kutoka Pemba ni Jaria Abdi.
Walimu wakuu wa wilaya Kaskazini A wametakiwa kuhakikisha wanazo leseni za kufundishia na vitambulisho vya kazi wanapokuwa katika kazi zao. Tupate taarifa zaidi.
Katibu wa Baraza la Elimu ambaye pia ni mrajisi wa elimu Zanzibar, Faridi Ali Muhammad, akitoa mwongozo wa utekelezaji wa kazi za walimu wakuu wa skuli za serikali pamoja na skuli za binafsi, amewataka walimu hao kutimiza wajibu wao kwa kufuata sheria, taratibu na miongozo ya kufundishia, ikiwemo kuwa na leseni na kitambulisho cha kazi.
Watendaji wakuja ofisi, wakuja huku maskulini kwenu kuwaelekeza, ikiwa ni wa serikali na ikiwa ni wa binafsi. Watu wote hawa wanatakiwa kuwa na vitu viwili vya msingi: kitambulisho cha kazi na leseni ya kufundishia. Hivi ndio vitu muhimu kwa mwalimu. Kwa hiyo nilisema nizungumze hayo ili kukumbusha wajibu wetu na nini tutakuwa kufanya.
Afisa elimu wilaya hiyo Mwalimu Juma Mwadini Abdallah amewataka walimu wakuu wa wilaya hiyo kujisajili skuli zao, ikiwemo kuwa na nidhamu kwa walimu.
Mambo ya nidhamu katika utendaji wa kazi, lakini pia kuweka urajisi au kuzisajili skuli zote zikiwemo za serikali pamoja na za private ili kuweza kuhakikisha kwamba utendaji wetu unafanikiwa.
Baadhi ya walimu wamepata fursa ya kutoa maoni yao, ambapo wamesema wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ukosefu wa vitendea kazi.
Ombi langu kwa niaba ya skuli za private, likitoka vitabu, zikitoka chaki na masuala mengine, naomba na sisi tuangaliwe.
Na kama wizara imejiandaa vipi hata kufika hatua hii ya kwamba mwalimu ambaye katakuwa kanasomesha somo ambalo silo aliloruhusiwa kulingana na leseni yake.
Madarasa mawili, lakini na wivu kwamba wenzangu wana madarasa kama hayo, wana walimu 10.
Habiba Salum, ZBC.
Wajasiriamali wanaonufaika na mradi wa maendeleo TASAF wameishukuru serikali kupitia mradi wa TASAF kwa kuwawezesha kushiriki maonesho ya Nane Nane na kuwaletea tija katika biashara zao. Tupate taarifa kamili.
Wakizungumza katika maonesho ya saba wakulima Nane Nane Dole, wamesema mradi huu wa kimaendeleo umewasaidia kupata wateja na kuuza bidhaa zao kwa uhakika.
Si watu wa chini watuone zaidi, watuangalie zaidi kwa jicho la huruma. Hapa tumefaidika alhamdulillah. Kwanza tumejitangaza, biashara zetu zilikuwa ziko katika kibubu, hazionekani, lakini hii leo alhamdulillah tayari watu wengi wengi wamechukua namba zetu kwa ajili ya bidhaa zetu walivyoziona na ubora uliokuwepo.
Na tumefanya vikundi ili kujiendeleza kutokana na kule tulikokuwa mpaka sasa hivi hatua ambayo tumefikia, kwa sababu TASAF ina muda wake, na kwa mfano kama sasa hivi unakuta sisi tumeshaachishwa maziwa kwa mfano. Kwa hivyo sasa hivi tunajiendeleza katika vikundi vyetu na vinatusaidia.
Tengeneza bidhaa hizi hapa, sabuni, mafuta, asali. Matarajio yetu ni kufika mbali na bidhaa zetu.
Afisa ufuatiliaji wa TASAF Unguja, Ramadhan Madari, amesema mradi huo una zaidi ya kaya za wanufaika 18,000 kwa Unguja na ambao pia wamepata elimu ya biashara na kushiriki katika maonesho ya Nane Nane kwa kuonesha bidhaa wanazozitengeneza.
Takriban elimu ya TASAF tunaitoa kwa walengwa wetu wote, kwa sababu kila tunapoenda kufanya malipo huwa tunatoa elimu ya ujasiriamali na elimu tofauti tofauti, lakini vile vile huwa tunafanya tunasema field visits, huwa tunawatembelea walengwa wetu kila baada ya muda au kila baada ya malipo, kila baada ya kipindi fulani tunakuwa tunafanya field visit, tunatembelea.
Tunawapa elimu sisi tukishirikiana na idara ya uwezeshaji, tukishirikiana na idara ya kilimo hata mifugo.
Biba Salum, ZBC.
Naam, kwa habari hiyo ndiyo iliyotukamilishia safari yetu ya Dau la Habari kwa siku nzima ya leo. Mlikuwa nami Mwanakheri Maulid, mkalimani wa lugha ya alama Hamid Omar. Tulikuwa tunaongozwa kwenu na Hinja Pongwa. Tunawashukuru wenzetu wote tulioshirikiana kwa njia moja ama nyingine. Shukurani za pekee zikufikia wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi muda wote huo. Endelea kuangalia ZBC, itakapofika saa 2:15 tutawaletea taarifa ya habari. Asante, jioni njema.